Na sasa tukielekea katika masuala yanayohusiana na afya, ni kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi inatazamiwa kuanzisha bima ya afya kwa familia maskini jijini, huku awamu ya kwanza ikilenga jamii 232,000. Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kaunti ya Nairobi itashirikiana na hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF kusambaza bima hiyo ya matibabu na itakuwa ikilipa 8,600 kila mwezi, jambo ambalo litawezesha wakazi maskini wa jiji kupata matibabu bila malipo.
Kaunti ya Nairobi itashirikiana na Hazina Kitaifa ya Bima ya Hospitali NHIF kusambaza bima ya matibabu ambayo itawezesha wakazi wa jiji la Nairobi wasiojiweza kupata matibabu bila malipo. Akizungumza hii leo jijini Nairobi, Gavana Sakaja alisema kuwa mgao huo utakuwa wa familia 50 kwa kila kituo cha kupigia kura.
We are going to have 232,000 of those who can't completely afford. And that is 50 per polling station. There are 4,640. We will register them, we will pay for them. It is 600 a month. It covers them in everything. It covers optical, it covers dental, and last expense of 100,000 shillings.
Wafanyikazi wa kujitolea wa Msalaba Mwekundu jijini Nairobi sasa watakuwa na malipo ya shilingi 3,000 za Kenya ambayo itasasishwa hadi 5,000 ili kukidhi mahitaji yao ya NHIF. Wakati huo huo, serikali ya kaunti imetenga polisi wa maji ili kuwasaka watu wanaopitisha maji kinyume na sheria na kuyatumia kwa shughuli za kibiashara.
We can't tolerate theft of water that is supposed to go to those who are willing to pay. We will do a social connections policy. So in the slums, we are doing that. We are providing, we are giving them with the bowsers. But those who are disconnecting water for commercial use to now turn around and sell to you that water 50 times the price or 100 times the price, they will not be tolerated.
Kaunti ya Murang'a ni miongoni mwa kaunti za kwanza kuanzisha mpango huu baada ya kuzinduliwa Novemba mwaka jana na kujumuisha kaya 20,000 zilizo hatarini katika kaunti hiyo.